Tukiwa Zanzibar Stone Town tulipata nafasi ya kwenda sehemu mbalimbali ya vivutio vilivyopo Zanzibar, ikiwemo kwenye Persian Bath, zile hodhi, na tukaona historia kubwa sana ambayo iko pale. Swala la utalii wa ndani ni swala ambalo wewe unaonekana kuguswa sana na hili. Swali langu ni je, serikali imejipangaje katika kuhakikisha kwamba watu kutoka bara kwa mfano wanakuja sana, waje sana Zanzibar kuja kutembelea, maana ni karibu tu hapa dakika chache tu na boti, kuja kutembelea vivutio mbalimbali ambavyo vipo Zanzibar, ambapo tofauti na kutegemea tu kwamba mpaka wazungu au watalii watoke nje.
Asante sana, mimi nafurahi sana umeuliza swala zuri sana ambalo litanipa mie fursa ya kueleza vision ya mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini mbali ya ile vision, ule muono wa kuelekea na malengo, pia alikuja na plani nzima, yani ile naweza kusema ramani ya wapi tunataka kwenda kwenye utalii wa ndani na utalii kwa wote. Ndipo ile kampeni kuu ya utalii kwa wote ikazinduliwa. Nini kampeni ya utalii kwa wote? Utalii kwa wote ina sehemu mbili, sura mbili. Kwanza ni kupeleka zile benefit kwa wananchi wote, ili kila mwananchi ajihisi amefaidika na utalii, kuanzia muuza tungule kule bara mnaita nyanya, kuanzia mvuvi wa samaki, kwa sababu samaki wake pia anauza kwenye industry ama sekta ya utalii, anayefanya kila activity mpaka yule anatembeza wageni, ili aone mwananchi kwamba anafaidika, mpaka mwanafunzi wa shule, kwa sababu hizi skuli zetu nyingi nazo zinafadhiliwa na industry ya utalii, mbali ya ile budget ya serikali, lakini wamekuwa wakijitokeza. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais alifungua skuli ile ya Matemwe pale ambayo ilifadhiliwa na kisiwa cha Mnemba, ambapo utalii wa ngazi ya juu kabisa unafanyika Zanzibar. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni lengo la kwanza, utalii kwa wote. Lakini la pili, utalii kwa wote ilikuwa ni kuwavuta zaidi wazalendo, wananchi wa Zanzibar, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuelewa nchi yao inatoa nini. Mimi nashukuru ndugu zetu bara walitualika TANAPA, tukatembelea mbuga za wanyama, tukaona ule utalii wa ndani na tukajua kwamba wakati wa off peak au off peak season ama kwenye wanaita msimu mdogo, tunaweza sisi wenyewe tukafanya ule utalii wa ndani.